Kipenzi, ujue kwamba wewe una mapambano na nafsi yako, kwa sababu nafsi inayapenda yale yasiyompendeza Allah. Yale ya kupeleka motoni ndiyo yanayopendwa na nafsi, na yale ambayo yanakupeleka peponi ndiyo yanachukiwa na nafsi. Lakini pia una mapambano ya nafsi kwamba nafsi haitaki kuvumilia lile isilolijua, na hiyo ni qadar. Kwa hivyo kuna aina tatu za subra katika maisha yako: kusubiria kuepuka yale ya kukupeleka motoni, kulazimisha nafsi kuyafanya yale yanayokupeleka peponi, lakini pia kusubiri kwa yale uliyopangiwa na kukadiriwa na Mola wako, kwani kuna mambo yako nje ya uwezo wako. Na hivyo ndio tupata katika Qur'ani. Kwa hali zote tatu za subira, Allahu tabaraka wa taala kaeka malipo haya akisema, salamun alaikum bima sabartu, amani iwe juu yenu kwa mlivyosubiri. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, mimi nimewalipa leo kwa sababu ya subira yao walivyosubiri. Lakini pia Allah sema, ulaika yujzauna alghurfata